Stori ya Nandy na sauti ambazo zimesambaa mtandaoni zikidaiwa kuwa ni za kwake, ambazo zinamuhusisha yeye pamoja na MWIJAKU kupanga njama ama mpango wa kuandika jambo kama la kumchafua ZUCHU zinazidi kuwa kubwa sana. Na jana nilikuwekea story hapa kutokana na kile ambacho kimesambaa huko mtandaoni. Sasa leo pia kumeamka kuna mengine mengi mapya ambapo sijui MWIJAKU amefanyiwa interview wapi hii, ila kuna sauti ambayo inasambaa mtandaoni sasa hivi, imepostiwa na watu wengi sana. MWIJAKU hapa anazungumza kwamba Nandy alitaka kumlipa 1,800,000 ili aweze kutekeleza hicho ambacho alikuwa anakitaka, which ni kuandika jambo kuhusu ZUCHU. Jana nilikueleza ni kuhusiana na lile dili la kilevi ambacho Nandy ni balozi, dili ambalo ilisemekana mwanzo kwamba ZUCHU alilikataa kwa sababu tu ni pombe, so hawezi kuwa balozi wa ama ambassador wa pombe. Lakini kwenye ile voice note Nandy akawa anamwambia MWIJAKU kwamba andika kuwa ZUCHU sio kwamba alipata hilo dili, yani mimi nilifuatwa kwa sababu, yani ionekane kwamba Nandy hakupewa hilo dili kama by the way, kwa maana tu ya ZUCHU kulikataa, ila alifuatwa yeye na sio ZUCHU. Sasa kuna hii voice note nataka uisikie hapa. MWIJAKU amezungumza akisema kwamba alitaka kulipwa 1,800,000 lakini akaikataa ili kutekeleza hilo ambalo Nandy alitaka.
Alitaka kunilipa shilingi 1,800,000 post kwenye ukurasa wangu, na aliniambia nitakurushia kwa CRDB, kwa benki yangu, kutoka benki kunihamishia kwenye simu yangu, lakini nikamwambia hapana, kama utanipa pesa kama kaka yako, lakini sio kunipa pesa nimzungumzie mtu. ZUCHU ni kijana mdogo, anapambana kwenye kuimba na anaimba vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi dili zenu za ndogo, mimi mkiniingiza mtakuwa mmenikosea. Alitaka kunilipa shilingi 1,800,000 post kwenye ukurasa wangu, na aliniambia nitakurushia kwa CRDB, kwa benki yangu, kutoka benki kunihamishia kwenye simu yangu, lakini nikamwambia hapana, kama utanipa pesa kama kaka yako, lakini sio kunipa pesa nimzungumzie mtu. ZUCHU ni kijana mdogo, anapambana kwenye kuimba na anaimba vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi dili zenu za ndogo, mimi mkiniingiza mtakuwa mmenikosea.
So hiyo ni sauti ya MWIJAKU hapo akieleza kwamba alitaka kulipwa 1,800,000 ila akaikataa akisema kwamba hawezi kufanya hayo mambo. Lakini pia kuna sauti nyingine hii ambayo inadaiwa kuwa ni ya Nandy, na hapa anazungumza maneno haya akimwambia MWIJAKU.
MWIJAKU, kama nakuona na maneno yako kesho niulie, niulie, kesho uniulie. MWIJAKU, MWIJAKU, kama nakuona na maneno yako kesho niulie, niulie, kesho uniulie. MWIJAKU, MWIJAKU, kama nakuona na maneno yako kesho niulie, niulie, kesho uniulie.
Hiyo ni sauti ambayo inadaiwa kuwa ni ya Nandy na imepostiwa kwenye page ya Bongo 5. Kama unavyomsikia hapo akisema kwamba MWIJAKU, kama nakuona na maneno yako kesho niulie, niulie. So ni jambo gani ambalo Nandy alikuwa anamtaka MWIJAKU alifanye hapa? Nadhani ni yale ambayo yametokea kuhusu masuala ya kuandika hivyo ambavyo Nandy alivitaka. Sasa baada ya Bongo 5 kuiweka hii kwenye page yao ya Instagram, Nandy amekuja kucomment hapa, ameandika da, mbona kuuliwa? Akaweka emoji za kucheka. Watu wengine wengi sana wamekuja hapa kumjibu, kuna replies zaidi ya 31. Nimeona huyu ameandika kwani ni kweli au wametengeneza? Mwingine ameandika hii ni kiki ya Nandy Festival, hata nyie mpaka upare kiki imedunda. Mwingine ameandika una ulafa sana ujue. Mwingine amemwandikia kiki ya ndoa na kuonesha wazi mbele ya mama mkwe na nchi nzima ilikuwa inatosha kabisa. Haya mengine hayana maana, ungetulia honeymoon. Mwingine amemwandikia watupishe sisi tunakuelewa sana mami. Ni baadhi ya comments ambazo watu wamemjibu Nandy kutokana na hiki ambacho amekicomment kwenye hii page ya Bongo 5. Sasa nimesoma sehemu story kubwa sana ambayo imeenda nyuma kuelezea haya yote, kwa nini pengine wamefikishana huku. Inadaiwa kwamba MWIJAKU na Nandy wanadaiana pesa ambayo ilipaswa Nandy amlipe MWIJAKU baada tu ya kusaidiwa kupata sponsor ama mdhamini wa tamasha lake la Nandy Festival. Sasa pesa hiyo ilikuwa ni shilingi milioni 10 ambayo Nandy aliiona kama ni kubwa sana kumpa MWIJAKU. So mwisho wa siku MWIJAKU akaamua kushuka, akasema basi nipe milioni 5, lakini bado Nandy pia akaona hiyo ni hela nyingi sana, akasema nitakupa milioni 3. Sasa utata ndo ukaanza hapo, Nandy akitaka kumpa MWIJAKU milioni 3 na MWIJAKU anataka alipwe milioni 5. So baada ya Nandy kushindwa kumpelekea hiyo pesa MWIJAKU, ndo MWIJAKU akaanza kuvujisha hizi voice note. Na kwa mujibu wa maelezo ambayo yapo huko mtandaoni ni kwamba Alimwambia MWIJAKU arekebishe kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetafsiriwa ama kimezungumzwa huko mtandaoni na upande wa WCB kuwa tofauti, kwa sababu ya ile dili ambayo ilitokea wakidai kwamba ZUCHU aliikataa kwa kuwa ni kilevi ama ni pombe. So story ambazo zinazungumzwa ni kwamba dili hii ilikuwa apewe mtu mmoja, lakini waliitwa mastaa watatu, na katika hao watatu walikuwepo pia NANDY na ZUCHU, wote wakaitwa na kampuni hii wakazungumza, ila mwisho wa siku kampuni ikamchagua NANDY. Sasa NANDY inadaiwa kwamba alikasirika baada ya kuona huku mtandaoni stories zimekuja kuwa ZUCHU aliikataa hii dili kwa kuwa ni kilevi, kitu ambacho inadaiwa kuwa sio cha kweli kwa sababu kampuni ilimchagua NANDY na sio ZUCHU kwa mujibu wa maelezo ambayo yapo huko mtandaoni. Sasa NANDY aliumia kuona kwamba huko mtandaoni inatengenezwa picha kuwa ZUCHU aliikataa hii dili, so akamtaka MWIJAKU aandike au fahamishe umma, watu wajue kwamba nini ambacho kilitokea. Kwa kifupi, kuweka ukweli wa kile ambacho kilikuwa hakijasemwa kuwa dili hii alipewa NANDY na sio kuwa ilienda kwa ZUCHU baadaye ikaja kurudi kwa NANDY, au sio? So kwenye ile voice note ambayo ilianza kusambaa jana, inasemekana ama inadaiwa kuwa hiyo ndio sababu ya NANDY kumpa yale maelezo MWIJAKU, na tayari nimeona baadhi ya screenshot ya chats za MWIJAKU na NANDY zinasambaa sana huko mtandaoni. Sitaziweka hapa, lakini hicho ndicho ambacho nimekutana nacho huko mtandaoni. So baada ya kutokea haya yote kipindi kile, MWIJAKU hakuandika kwa sababu pia ilikuwa alipwe ili aweze kuandika. So baada ya kuto kuandika, mambo yakawa yameisha kimya kimya tu huko chini. Lakini sasa haya mambo yamekuja kuibuka sasa hivi baada ya hicho ambacho kinadaiwa kuwa MWIJAKU anamdai pesa NANDY baada tu ya kumsaidia kumtafutia mdhamini tamasha la Nandy Festival na NANDY kushindwa kumlipa MWIJAKU. Hayo ni madai tu ambayo yapo huko mtandaoni, haijulikani kama yana ukweli kwa asilimia zote. So nimekufahamisha hivyo uelewe, kwa sababu ni vitu ambavyo sasa hivi vinazungumzwa huko, wengi wakijiuliza chanzo cha haya yote ni nini na labda yametokana na nini ama imekuwaje mpaka wamefika hapa. So inasemekana kwamba MWIJAKU hata hizi voice note ambazo zinasambaa huko ni kama tu kumkomoa NANDY kutokana na kushindwa kulipwa pesa yake ambayo ilitakiwa alipwe kama kifuta jasho cha kumsaidia NANDY kupata mdhamini wa tamasha lake la Nandy Festival. Anyway, nadhani wewe utapima hapo ukweli uko wapi, lakini so far hakuna upande wowote ambao umezungumza ku clarify ama kuweka wazi haya yote, zaidi tu ya comments hizi za NANDY ambazo amekuwa akiziweka kwenye posti mbalimbali. Jana pia alijibu moja ya shabiki akisema kwamba wanapanga kumchafua, kumharibia, lakini hawataweza. Na leo tena amekuja ku comment kwenye hii voice nyingine ambayo imesambaa leo, akisema tena mbona kuuliwa au vipi? So hakuna anayefahamu ukweli kwenye hili, labda wao wenyewe watakavyoamua kuzungumza baadaye tutakuwa na uwezo wa kujudge, lakini so far hizo ni story ambazo zinaendelea huko mtandaoni, na mimi nimeona nikupe side nyingine ya hii story kwa kile ambacho nimekutana nacho huko mtandaoni, au sio? So una nafasi pia hapo kwenye sehemu ya comments ya kuweka mtazamo wako, kwako imekaje, unaionaje hii? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.